Kwenye sports update ya BM News, kwenye line tunaye afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, anatueleza kuhusiana na Aishi Salum Manula kuwepo kwenye benchi la ufundi kwenye mchezo wa kirafiki, mchezo ambao unaenda kupigwa Agosti 31 katika uwanja wa manispaa ya wilaya ya Temeke. Ahmed Ali, tueleze kuelekea mchezo wenu wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudan. Kuna taarifa zinaeleza kuhusiana na Aishi Manula kuwepo katika lango hilo siku hiyo ya tarehe 31. Hili lina ukweli gani? Tueleze kuhusiana na kuelekea kwenye mchezo wenu wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Manula atakuwepo kwenye milingoti mitatu, hali ya kuwa Musa Kamara yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya Guinea na Ali Salim kadhalika yuko Taifa Stars, ameitwa kwenye kikosi ambacho kitakachoenda kufuzu michuano ya AFCON 2025. Ahmed Ali kwenye line.
Tupo kwenye mapumziko ya wiki ya FIFA ambapo tuna takriban siku 20 za kikosi kukaa bila kucheza mchezo wowote wa kimashindano. Kwa kuzingatia hilo, tukaamua kutafuta mchezo wa kirafiki kwa nafasi wachezaji wetu waendelee kufanya mazoezi ya nguvu, lakini vile vile waendelee kuongeza ubora wa utimamu wao wa mwili, kwa sababu tunafahamu ya kwamba mchezaji akikaa muda mrefu takriban wiki 2 bila kucheza mechi yoyote ngumu, anapoteza ule utimamu wake wa mwili. Na ukizingatia kwamba tarehe 13, 14 ama 15 tuna mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Kwa hiyo tumeamua kucheza mchezo huo wa kitaifa, wa kimataifa, wa kirafiki dhidi ya Al Hilal kwa ajili ya kuwapa wachezaji wetu uzoefu wa michuano ya kimataifa, lakini vile vile ile rhythm ya wachezaji wetu ambayo tayari imeshaanza kujitengeneza iendelee kujitengeneza kupitia mchezo huo. Kwa hiyo tayari wageni wetu Al Hilal wameshawasili Tanzania, wamewasili jana jioni siku ya Jumanne, na hii leo wanaanza rasmi mazoezi yao kujiandaa na mchezo huo. Na kwa sisi Simba Sports Club tumeingia kambini hii leo mara baada ya mchezo wetu dhidi ya Fountain Gate. Tulipata mapumziko kidogo na tumerejea rasmi mazoezini hii leo kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huo dhidi ya Al Hilal ya pale Sudan. Craig bado anaendelea na matibabu, amemaliza matibabu ya awamu ya kwanza ambayo yalimweka nje kwa muda wa wiki 6, na juzi akaingia awamu ya pili ya matibabu yake inaitwa rehabilitation, ambayo nao vile vile inachukua wiki 6. Kwa hiyo kutoka hivi sasa nazungumza nawe mpaka Ayubu kurejea uwanjani anahitaji wiki 6 nyingine za rehabilitation. Na maendeleo yake yanaendelea vizuri, matibabu ya awamu ya kwanza yamekwenda vizuri, na sasa tunamwangalia maendeleo yake kwenye matibabu ya awamu ya pili. Baada ya wiki 6 tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema anahitaji mapumziko zaidi ama yuko tayari kurejea kiwanjani. Lakini kwa upande wa Joshua Mutale ambaye yeye aliumia katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora, yeye anaendelea vizuri, alipewa mapumziko ya siku 10, tayari ameshakaa nje kwa zaidi ya siku 6. Maana yake ni kwamba zimesalia takriban siku 4 kurejea uwanjani. Lakini ni mapema mno kuthibitisha kwamba atakuwepo katika mchezo wa tarehe 31 ama hatakuwepo, lakini hali yake kwa upande wake Mutale anaendelea vizuri kweli kweli. Sijajua nani atacheza katika mchezo huo. Golikipa namba 1 Musa Kamara amesafiri kwenda kujiunga na timu yake ya taifa ya Guinea. Ali Salim vile vile amejiunga na timu ya taifa ya Tanzania. Hii ni kusema kwamba tumebakiwa na Aishi Salum Manula, tumebakiwa na Abel Hussein pamoja na Ahmed Feruzi Teru. Kwa hiyo mwalimu ataamua nani ampe nafasi katika mchezo huo kulingana na ubora wa mchezaji ama golikipa husika. Kati ya hao watatu, yeyote ambaye atampendeza mwalimu atapewa nafasi ya kudaka siku ya Jumamosi. Tutakuwa na michezo miwili.
Mchezo wa kwanza ndo huu wa tarehe 31, na mchezo huu licha kwamba tupo kwenye wiki ya FIFA, lakini mchezo huu mashabiki wanaruhusiwa kuja uwanjani kwa maana ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kwenda kuiona Simba yao ikicheza tarehe 31, basi watambue kwamba wanaruhusiwa kuja uwanjani kulingana na viingilio ambavyo tumeviweka. Lakini nichukue nafasi hii kuwaita mashabiki wa Simba kuja kwa wingi uwanjani, waje waione Simba yao ikianza maandalizi ya michuano ya kimataifa. Baada ya mchezo huu, mchezo mwingine wa kirafiki utakuwa ni tarehe 7. Mchezo huu wa pili sasa bado mpinzani wake haijajulikana itakuwa ni dhidi ya nani, na haijafahamika kama utakuwa ni mchezo wa kimataifa ama itakuwa ni mchezo wa hapa ndani kwa maana ya timu za hapa ndani. Muda ukifika tutawajulisha. Mwalimu alichokiona ni kwamba anahitaji kupata michezo mingi tena migumu kwa ajili ya kuendelea kutengeneza timu yetu. Timu yetu bado haijakaa sawasawa kwa kiwango cha kuridhisha, na sehemu pekee ambayo unaweza ukapata ubora wa timu yako ama ubora wa wachezaji wako ni kukupitia mechi za kimashindano au mechi za kirafiki. Ndio maana mwalimu amehitaji kupata mechi hizi mbili. Ukiangalia Simba iliyocheza na Tabora na Alliance ni Simba mbili tofauti. Maana na Fountain Gate ni Simba mbili tofauti. Maana yake ni kwamba Simba ya Tabora kiwango kilikuwa chini, Simba ya Fountain kiwango kimeongezeka. Maana yake ukipata mechi nyingine kinaongezeka tena, nyingine kinaongezeka tena. Ndio maana mwalimu amehitaji mechi mbili hapo ili kuongeza ubora wa kikosi, na tutakapoenda kucheza kwenye mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya, timu iwe walau imesogea kwenye kiwango bora, twende tukapate matokeo mazuri. Ni timu ambayo imejipanga vizuri na imesajili wachezaji wazuri wenye majina makubwa, wenye uwezo na uzoefu mkubwa. Lakini yote kwa yote, game plan yetu ndiyo ambayo itakwenda kutupa matokeo na hatimaye kutuvusha kwenda hatua ya makundi. Ni namna gani tutaingia uwanjani kwenye mchezo wa kwanza pale Tripoli? Ni namna gani tunaweza tukaondoka na matokeo pale Tripoli yatakayotuwezesha kuturahisishia kazi katika mechi ya marudiano hapa nyumbani. Kwa hiyo ni timu nzuri, imejipanga, imeonekana kuna kitu amedhamiria kufanya msimu huu, lakini yote kwa yote lazima na sisi tuwe na mipango na mikakati mizuri kuona ni kwa namna gani tunavuka hatua hii tunakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Palipobaki kwenye upande wa vibali vya Ateba palikuwa ni padogo mno, ambapo Jumatatu baada ya kuamka, kwa maana mechi na Fountain ilikuwa Jumapili, Jumatatu baada ya kuamka hadi kufika saa 6 mchana tayari kibali chake kikawa kimeshakamilika na yuko tayari kuanza kuitumikia Simba Sports Club. Hii ni kusema ya kwamba mechi ya tarehe 31 ya kirafiki dhidi ya Al Hilal, mwalimu ataamua sasa ampe nafasi ama asimpe nafasi kulingana na ubora wake, lakini tayari vibali vyake vyote vimeshapatikana, na hii ni kusema ya kwamba mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho tayari Ateba atakuwa na uwezo wa kuitumikia Simba Sports Club. Vibali vyake vya kimataifa kwa maana ya release letter ilishapatikana kutoka USM Alger, ATC yake ilishapatikana. Kibali ambacho kilikuwa kimekosekana ni cha hapa nyumbani ambacho nacho tayari kimeshapatikana na kijana yuko tayari kuanza kazi Msimbazi. Na wachezaji wengine lakini wameamua kumuulizia Chasambi. Hussein Kazi hajaonekana tangu tumeanza ligi. David Kameta Duchu tangu tumeanza ligi. Wako wengi, Valente Nauma hajaonekana tangu tumeanza ligi. Kwa hiyo wapo wachezaji wengi ambao mpaka sasa hawajapata nafasi ya kucheza ndani ya Simba Sports Club, na hii ni kutokana na ukweli ya kwamba kwanza tumecheza mechi chache mpaka sasa ni mechi mbili. Hii maana yake ni kwamba haiwezekani Na hakuna timu yeyote ambaye katika mechi mbili hizi atakuwa mwalimu huyo ameshatumia wachezaji wote 30. Hiyo timu ya hivyo haipo. Kwa hiyo Chasambi yupo mzima wa afya, hana shida hata kidogo. Hajapata nafasi kulingana na mipango ya kiufundi mwalimu, kama ambavyo hajapata nafasi Duchu, hajapata nafasi Valente, hajapata nafasi nani mwingine, mchezaji yote ambaye hajapata nafasi, wakina Karaboue Chamou wote hawajapata nafasi, lakini wanayo nafasi ya kuendelea kuboresha viwango vyao, kumshawishi mwalimu kuwapa nafasi katika michezo na kule. Uzuri ni kwamba ligi ni ndefu na kila mtu mwenye ubora na anayestahili atapata nafasi ya kuitumikia Simba huko mbeleni.
Sodakta mtazamaji wa ITV, ni Ahmed Ally huyu afisa habari wa klabu ya Simba akieleza.
Zimesalia takriban siku 4 kurejea uwanjani, lakini ni mapema mno kuthibitisha kwamba atakuwepo katika mchezo wa tarehe 31 ama hatakuwepo, lakini hali yake kwa upande wake Mutale anaendelea vizuri kweli kweli. Sijajua nani atacheza katika mchezo huo. Golikipa namba 1 Musa Kamara amesafiri kwenda kujiunga na timu yake ya taifa ya Guinea. Ali Salim vile vile amejiunga na timu ya taifa ya Tanzania. Hii ni kusema kwamba tumebakiwa na Aishi Salum Manula, tumebakiwa na Abel Hussein pamoja na Ahmed Feruzi Teru. Kwa hiyo mwalimu ataamua nani ampe nafasi katika mchezo huo kulingana na ubora wa mchezaji ama golikipa husika. Kati ya hao watatu, yeyote ambaye atampendeza mwalimu atapewa nafasi ya kudaka siku ya Jumamosi. Tutakuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza ndo huu wa tarehe 31, na mchezo huu licha kwamba tupo kwenye wiki ya FIFA, lakini mchezo huu mashabiki wanaruhusiwa kuja uwanjani kwa maana ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kwenda kuiona Simba yao ikicheza tarehe 31, basi watambue kwamba wanaruhusiwa kuja uwanjani kulingana na viingilio ambavyo tumeviweka. Lakini nichukue nafasi hii kuwaita mashabiki wa Simba kuja kwa wingi uwanjani, waje waione Simba yao ikianza maandalizi ya michuano ya kimataifa. Baada ya mchezo huu, mchezo mwingine wa kirafiki utakuwa ni tarehe 7. Mchezo huu wa pili sasa bado mpinzani wake haijajulikana itakuwa ni dhidi ya nani, na haijafahamika kama utakuwa ni mchezo wa kimataifa ama itakuwa ni mchezo wa hapa ndani kwa maana ya timu za hapa ndani. Muda ukifika tutawajulisha. Mwalimu alichokiona ni kwamba anahitaji kupata michezo mingi tena migumu kwa ajili ya kuendelea kutengeneza timu yetu. Timu yetu bado haijakaa sawasawa kwa kiwango cha kuridhisha, na sehemu pekee ambayo unaweza ukapata ubora wa timu yako ama ubora wa wachezaji wako ni kukupitia mechi za kimashindano au mechi za kirafiki. Ndio maana mwalimu amehitaji kupata mechi hizi mbili. Ukiangalia Simba iliyocheza na Tabora na Alliance ni Simba mbili tofauti. Maana na Fountain Gate ni Simba mbili tofauti. Maana yake ni kwamba Simba ya Tabora kiwango kilikuwa chini, Simba ya Fountain kiwango kimeongezeka. Maana yake ukipata mechi nyingine kinaongezeka tena, nyingine kinaongezeka tena. Ndio maana mwalimu amehitaji mechi mbili hapo ili kuongeza ubora wa kikosi, na tutakapoenda kucheza kwenye mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya, timu iwe walau imesogea kwenye kiwango bora, twende tukapate matokeo mazuri. Ni timu ambayo imejipanga vizuri na imesajili wachezaji wazuri wenye majina makubwa, wenye uwezo na uzoefu mkubwa. Lakini yote kwa yote, game plan yetu ndiyo ambayo itakwenda kutupa matokeo na hatimaye kutuvusha kwenda hatua ya makundi. Ni namna gani tutaingia uwanjani kwenye mchezo wa kwanza pale Tripoli? Ni namna gani tunaweza tukaondoka na matokeo pale Tripoli yatakayotuwezesha kuturahisishia kazi katika mechi ya marudiano hapa nyumbani. Kwa hiyo ni timu nzuri, imejipanga, imeonekana kuna kitu amedhamiria kufanya msimu huu, lakini yote kwa yote lazima na sisi tuwe na mipango na mikakati mizuri kuona ni kwa namna gani tunavuka hatua hii tunakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Palipobaki kwenye upande wa vibali vya Ateba palikuwa ni padogo mno, ambapo Jumatatu baada ya kuamka, kwa Maana mechi na Fountain ilikuwa Jumapili. Jumatatu baada ya kuamka hadi kufika saa 6 mchana tayari kibali chake kikawa kimeshakamilika na yuko tayari kuanza kuitumikia Simba Sports Club. Hii ni kusema ya kwamba mechi ya tarehe 31 ya kirafiki dhidi ya Al Hilal, mwalimu ataamua sasa ampe nafasi ama asimpe nafasi kulingana na ubora wake, lakini tayari vibali vyake vyote vimeshapatikana, na hii ni kusema ya kwamba mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho tayari Ateba atakuwa na uwezo wa kuitumikia Simba Sports Club. Vibali vyake vya kimataifa kwa maana ya release letter ilishapatikana kutoka USM Alger, ATC yake ilishapatikana. Kibali ambacho kilikuwa kimekosekana ni cha hapa nyumbani ambacho nacho tayari kimeshapatikana na kijana yuko tayari kuanza kazi Msimbazi. Na wachezaji wengine lakini wameamua kumuulizia Chasambi. Hussein Kazi hajaonekana tangu tumeanza ligi. David Kameta Duchu tangu tumeanza ligi. Wako wengi, Valente Nauma hajaonekana tangu tumeanza ligi. Kwa hiyo wapo wachezaji wengi ambao mpaka sasa hawajapata nafasi ya kucheza ndani ya Simba Sports Club, na hii ni kutokana na ukweli ya kwamba kwanza tumecheza mechi chache, mpaka sasa ni mechi mbili. Hii maana yake ni kwamba haiwezekani na hakuna timu yeyote ambaye katika mechi mbili hizi atakuwa mwalimu huyo ameshatumia wachezaji wote 30. Hiyo timu ya hivyo haipo. Kwa hiyo Chasambi yupo mzima wa afya, hana shida hata kidogo. Hajapata nafasi kulingana na mipango ya kiufundi mwalimu, kama ambavyo hajapata nafasi Duchu, hajapata nafasi Valente, hajapata nafasi nani mwingine, mchezaji yote ambaye hajapata nafasi, wakina Karaboue Chamou wote hawajapata nafasi, lakini wanayo nafasi ya kuendelea kuboresha viwango vyao, kumshawishi mwalimu kuwapa nafasi katika michezo na kule. Uzuri ni kwamba ligi ni ndefu na kila mtu mwenye ubora na anayestahili atapata nafasi ya kuitumikia Simba huko mbeleni.
Sadakta mtazamaji wa ITV, ni Ahmed Ally huyu afisa habari wa klabu ya Simba akieleza.